Yeah, na nikijaribu hapo kumwelewesha ndugu yangu hapa, hakuna mwanaume yeyote anayekubali kushindwa kwa mtu anayempenda. Hakuna. Kwamba hata hii nimekosa. Yaani huyo mwanaume sasa hivi hayupo. Na hata kama yupo atakuwa basi ana shida. Ndio maana tunapoingiza upendo katika mahusiano, unaingia ndani sana, unazungumzia vitu vingi sana, mbali na kuishi katika uhalisia wa kusema kitu sina. Unaenda mbali mpaka kukuharibu kisaikolojia kama utashindwa kutimiza hayo. Tunajua misuli yetu inaishia wapi, lakini ukishindwa kuyatimiza hayo pia inaweza kukuathiri kisaikolojia. Kwa hiyo sijui nizungumze kitu gani hapo, lakini ishu ya upendo katika mahusiano ni ishu ambayo inahitaji umakini sana, hasa kwetu sisi vijana wa kiume. Na unapozungumza uhalisia nje ya uchumi, sijui kama tutakuwa tunazungumzia kitu gani hapa.
Nilikuwa namaanisha nje ya uchumi
Mambo ya hisia.
kuna mambo ya hisia na kuna vitu ambavyo ni mapenzi labda nje na yeye, kwamba mimi mapenzi yangu labda kwa mpira, yani naweza hata zikapita siku 3 siku 4, kama ni mpira labda umeenda sehemu fulani, nikahakikisha nimeenda nimeufuata. Lakini sio kwa sababu niko nimepata mpenzi au kwa sababu niko nimeoa, basi mapenzi yangu kwa ajili ya vitu vingine yatakuwa yameisha. Sidhani kama itakuwa ni kweli. Nafikiri ni aina ya maisha ambayo ukiyaishi mwanzo yatakuletea mgogoro. Kwa hiyo ni aheri kumuonyesha kwamba bwana, ukisikia yani tulikuwa tunaongea sebleni hapa, yani ile filimbi ikalia, mpira umeanza, mama unafanyaje? Unatulia na angalia mpira. Yani hayo ndio mambo ambayo yanafanya maisha yamekuwa ni ya kupendeza kwa wakati mwingine. Hatuishi kwa ajili labda ya mapenzi peke yake, hapana. Kuna vitu vingine pia ambavyo vinaufurahisha moyo wa binadamu au vinaufurahisha au vinafanya maisha yawe na ladha. Marafiki, jinsi ninavyohusiana na marafiki, jinsi ninavyohusiana na familia. Yaani kumpenda huyo mtu kusisababishe maisha yako yawe ni kwa ajili yake tu. Nafikiri kuna maisha zaidi ya nyie wawili. Kama pia yeye hawezi kujitoa kwa ajili ya watu wengine, sidhani kama atakuwa ni mtu sahihi sana. Au hawezi kujitoa hata pale kwenye mapungufu yako, kwa sababu tunaambiwa ukipenda boga upende na ua. Kwa sababu sisi binadamu pia tuko na mapungufu. Inabidi tukubaliane katika mapungufu. Na watu wengi wamesema kwamba eti hakuna mwanaume anapenda kupoteza. Sidhani kama ni kweli.
Wewe unapenda au inabidi kupoteza?
Haitakuja kwamba inabidi kupoteza, no. Kwa sababu nafikiri hakuna binadamu anaweza kupata kila anachokihitaji. Tusiende tu kwa maana ya labda mahusiano na kadhalika, no. Watu wengi leo tunahusiana na watu ambao wako karibu na sisi, lakini wapo watu ambao tungetamani kuhusiana nao, na muda mwingine tu kwa sababu tunajua basi ni vigumu kuwapata, tumechagua ambao wako karibu na sisi, tunataka kuwanyanyasa kihisia au kuwanyanyasa kwa vile ambavyo tunavyo, kuona kwamba huyu namweza na mudu, kwa sababu kuna watu wengi saizi duniani. Nafikiri ingekuwa ni uhuru wa kiasi hicho, tungeona vita zinazotokea pengine labda hadi kwa wake za watu, kwa sababu pia kuna mipaka kama hiyo. Umekutana na mtu tayari yuko kwenye mahusiano, ni mke wa mtu, ni mume wa mtu. Huwezi kusema kwamba sasa yani wewe tu unataka kumpenda tu kumpenda tu. Nafikiri kuna nafasi ya kukosa pia kwenye maisha. Haupaswi wewe kupata kila siku. Hata kinachofanya pilau hiyo tamu ni kutokana na uhaba. Siku hizi wali umekuwa sio mtamu kwa sababu unapatikana sana. Miaka yetu wali ulikuwa ukipikwa hata nyumba 10 huko yaani unaweza ukaunusa. Lakini leo kwa sababu imekuwa ni rahisi sana kupatikana, imepunguza ladha ya maisha. Nenda kwa watu ambao ni miaka ya 2000 ya mwanzoni. Na ukienda nyuma kabisa, kwa sababu ukienda nyuma kabisa, kama tumuulize mzee hapa, anaweza labda akawa shuhuda mzuri. Wakati wanakuwa walikuwa wanapata wali, kwa mzazi wangu mimi ananiambia ilikuwa hata ni mara moja kwa mwaka. Ni ile ni Christmas peke yake. Ile anticipation, raha unayoanza kuipata, yani kuanzia ule mchele umekuja hivi kwenye kiroba. Ndio inaofanya ule mchele unakuwa nini? Unakuwa mtamu. Kwa hiyo sasa ningetamani basi kuona hiyo raha kwenye maisha, kama ndivyo mnasema kwamba mtamani kukosa. Kuna Miss World mpya amekuja juzi na ni pisi kali na imewahi kuwa hapa Tanzania. Haya basi tuone watu wakifunga safari wakianza kwenda kwa sababu wamevutiwa na huyo mtu. Sidhani. Kwa hiyo yani lazima uishi kwenye uhalisia. Wakati mwingine hata watu ambao tunaishi nao kuna kucompromise. Haimaanishi kwamba ndio huyo ulikuwa unamtaka, hapana, au ndio huyo wa kwanza basi. Basi tuseme ndio huyo wa kwanza ulimpenda na akikuacha hutapenda tena, si ndio? Ndio huko tunakotaka kwenda kwamba ni lazima umpate. Akikukataa hutapenda tena, si ndio? Kwa hiyo sio hivyo, sio hivyo. Kwa hiyo wewe tu ishi kwenye misuli yako. Ukiona mtu hawezi kumudu misuli yako, sidhani kama ni sahihi wewe kupoteza maisha yako kwa sababu ya mtu mwingine. Kwa sababu kitu kikubwa kwenye maisha pia ni muhimu watu kupractice self love. Yani lazima ujipende kwanza wewe mwenyewe. Kama tu wewe mwenyewe uwezi, labda vijana wengi saizi wanaweza kuambia labda wafanye kazi katika magari ya matakataka yale, hawako tayari, japokuwa itamsaidia kutimiza majukumu yake, lakini kwa sababu umeingia kwenye mahusiano, basi unaanza kupata hizo changamoto. Mbona usijipende wewe mwenyewe kiasi hicho? Jipende mwenyewe, na unapojipenda mwenyewe ukiona kama mtu hafikii au anataka kukuingiza kwenye gharama ambazo wewe hutaweza, practice kujipenda mwenyewe. Mama, hapa inafanya nini? Inatosha. Kwa sababu sidhani kama tunaweza kumpata yoyote tunayemtaka. Yaani huo ni ukweli mchungu ambao watu lazima tu wakubaliane nao. Sio kwa sababu unamuafford basi yani ndio unataka yani kufanya kwamba eti nimepambana kwa nguvu hizo. Sidhani kama ni kweli. Sidhani kama ni kweli. Ambaye anahisi ni kweli anaweza akaniambia.
Ngosha, unasemaje?
Hapana.
Kwa hiyo unakubaliana na mahusiano pamoja na uhalisia kwamba ni sahihi. Uhalisia wa maisha yako. Sina pesa, sina pesa, lakini tujenge mahusiano, tuendelee bila shida.
Safi.
Hata soda usiniombe. Ukiumwa usinitaarifu.
Maana mimi sina.
Lakini ndio, huo ndio uhalisia wangu. Mimi sina kazi, sina mshahara, lakini mahusiano yaendelee. Huo ndio uhalisia wangu.
Kama una kazi nipe.
Ndio. Ngosha, unasemaje hapo?
Kwa sasa kwa kizazi kilichopo sasa hivi nitakubali, maana ndio tunavyoishi.
Kwa kizazi kipi ndio utakubali? Kijacho kilichopita.
Kwa hapa tulipo.
Huna hela, unatafuta nani? Mahusiano ya nini? Kama una hela tulia.
Lakini mzee, upendo una nguvu.
Ndio, kuliko fedha.
Kuna mwingine
Sasa itamaanisha ni upendo wako lazima umpate, ah. Sasa
kuna
uende na uhalisia wako ama sasa ndo ujaribu kumudu hizo gharama.
Ndio.
Sasa utachagua lipi?
mwingine
Maana ndo ushaenda kwa mwingine, yani maana yake uko tayari.
anaweza akakupenda, anaweza akakupenda kulingana na jinsi ulivyo.
Sasa yule ambao umempenda na yule ambao unamtaka hajakupenda jinsi ulivyo, anataka uongeze kitu.
Nafanyaje hapo?
Hapo lazima nikae chini.
Sawa, umekaa. Wakati anakuambia umekaa.
Nitafakari kwanza. Kuna vitu hapo lazima nijifunze.
Ndipo umuonyeshe uhalisia wako.
Ndio.
Kwa masuala ya mahusiano weka chini.
Ndio.
Ujifunze kwanza.
Nijifunze kwanza.
Sawa. Napo sawa. Usiingie kichwa kichwa kwenye mahusiano.
Wewe unasemaje?
Mimi nasema labda kwa sababu yani mazingira mingi tunayatengeneza sisi wenyewe. Yani mazingira ya kuwa yani kuishi uhalisia na kutokuishi uhalisia unayatengeneza wewe mwenyewe. Umeona? Tolee mfano, watu walikuwa wanazungumza hapa, labda binti amekuomba 20,000 kwa sababu mama mkwe mtarajiwa anasafa, labda anaumwa hivyo. Ehe. Wewe huna. Mimi nahisi kabisa mpaka kuja kukuambia kushirikisha kitu kama hicho, kuna mazingira ulimtengenezea wewe. Either ulikuwa nacho sana au uko naye karibu sana katika swala zima kuulizia ulizia, kama ukutaka yani kama wewe unataka uhold majukumu ambayo pengine hujafikia uwezo wa kufanyaje wa kushirikishwa hayo mambo. Unamkuta tu labda say hayuko vizuri, vipi nyumbani? Vipi nyumbani?
Tunakwambia pole.
Unaona? Lakini sasa wewe kuna mazingira
Ametumia dawa au hilo aliendelee?
Ukiendelea huko ndo unatafuta. Umeona? Kwa mazingira umeyatengeneza wewe mwenyewe ya kufanyaje? Ya kuomba 20,000.
Mwisho ni pole. Ile lingine alihitaji.
Pole basi.
Sasa
Yaani unajitengenezea mazingira mwenyewe ya kuomba.
Naumwa kichwa, kunywa maji pole.
Sasa wewe huna pesa. Ndio hivyo unataka sasa vipi hospitalini vipi? Kuna namna yote ya kuweza kufika? Mimi sina, sasa inabidi inahitajika 20,000 sasa na mimi sina. Kwa hiyo mpaka hapo tayari umeshaombwa ila wewe hujui. Si unaelewa? Kwa sasa ili na wewe kujionyesha kwamba wewe na wewe unaaminiwa na unapendwa, you have to show him au hamuona, umsaidie. Sawa? Sasa huna uhalisia hapo, hautasaidia kitu chochote. Kwa hiyo inabidi tu, kwa sababu ulitengeneza mazingira, inabidi utafute namna yote ya kuclear, either kukopa, kufanyaje, sio haituhusu. Sawa? Lakini kama uliishi naye vizuri tu kabisa, akajua kabisa atakuja kama amekuja na wazo kwamba bana, pale nyumbani kuna changamoto 1 2 3 na mimi ndo mkubwa au mimi ndo nayetegemewa. Sasa nifanyeje? Wewe sasa hapo utapima uwezo wako uko wapi, kwamba nicheze kama Pele au vipi? Umeona? Kama naweza bana kumuomba Samu, hebu niokoe kidogo hapa na mimi nifanyeje? Nijimwambafai kule. Sasa samani mimi naweza labda tena nikachangia kitu fulani hivi afu tuangalie namna fulani ya kufanya ya kuliwezesha ili jambo liende vizuri. Au mimi nitaweza kuplay mpaka sehemu fulani, au mimi naweza kumaliza hili lote. Au mimi sina ila naweza tukashirikiana tuangalie namna ya kufanyaje ya kulibeba ili yote tuliclear.
Mpaka akwambie manake anajua unaweza.
Ndio tunasema haya mazingira uliyoyatengeneza.
Haijalishi kama unaweza kwa sababu yuko na wewe.
Yuko na wewe. Amwambie nani? Umeona?
Yaani mimi ukiniambia nafikiria.
Sasa unapofikiria pale sasa ujue mpaka amekuambia inamaanisha anasubiri wewe ndo solution wa hilo swala. Umeona? Kwa sasa majibu yako pia atategemea na sasa kama huyu tu hata hichi si tu ameshindwa hata kufanya. Sasa huyu mtaenda naye wapi huyu?
Ndio maana mimi nilisema hivi, Tusihukumiane ule upendo.
Umeona?
Yaani kwa sababu mimi nimekuonyesha upendo basi inatakiwa ni nizimudu gharama fulani. Sio kweli. Sio kweli. Uhalisia wangu ni hivi. Sikimbii majukumu kwa sababu tukumbuke ni wa kwako sawa, lakini mpaka wangu wa mimi kuishi na yeye sio kumtatulia changamoto zake zote, kwa sababu kumbuka pia mimi nina changamoto zangu, mimi pia niko na changamoto zangu, si ndio? Kwa hiyo mpaka wangu mimi huko kwenye kumuonyesha mimi ninaishi ndani ya mpaka gani, au sisi tuko kwenye mahusiano ambayo yako kwenye mpaka gani. Kwa sababu wewe huwezi kuniambia kwamba tu tuko kwenye mahusiano ambayo hata hayajafikia uchumba, tayari umeanza kuniambia kwamba mama mkwe anaumwa. Mama mkwe wake nani?
Amekwambia mzazi.
Mama yangu anaumwa. Wewe unajua ni mama mkwe wako
Sasa unajua vijana wanasema kwamba mama mkwe anaumwa, mama mkwe wake nani? Yaani lazima hapana, kuna vitu vingine yani lazima uonyeshe kwamba nyeusi ni nyeusi na nyeupe ni nyeupe. Kuna mipaka ambayo ya mimi kukuhudumia. Na wakati mwingine inakuwa rahisi kuhudumia, au kwa watu ambao tunaona wanafanya hivyo ni kulingana na uwezo. Ni kulingana na uwezo.
Sema mimi naamini hii inakuja, unapata nguvu pale kama sio mpenzi Yaani kama hujampenda ndio unaweza ukajibu majibu yoyote unayojisikia.
Mepesi mepesi hivyo. Kwamba tu
Yaani narudia, kama sio hamna mahusiano, yaani hujampenda, ndio unaweza ukamjibu yani lolote unapojisikia sina. Lakini kama kuna upendo ndani yake,
unaondoa mipaka.
Majibu ninayozungumza hapa sio majibu nitakayompatia. Ni majibu ambayo target yangu mimi ni kumjenga mtu ambaye labda atapita kwenye changamoto kama hiyo, au hata kama mimi nitapokuwa kwenye changamoto kama hiyo. Kuna jibu pia unaweza ukampatia mtu akajua tu kabisa kwamba huyu hatanipa hicho kitu, lakini haimaanishi kwamba hajali. Ninachoona mimi ni tatizo ni mtu kukuingiza katika ratiba za ulazima za wewe kumhudumia mkiwa hamjafikia kwenye hatua za wewe kumhudumia.
Mimi ngoja tuongee kitu.
Sababu tuelezane uhalisia, maana tukipita pale
Ngoja tuongee kitu. Tusipake pake hii rangi. Mtu ambaye mna mahusiano seriously, mnaishi, anajua kabisa hiki nikimwambia Kevi hawezi kunipa. Hata asumbuki kukwambia. Labda kama akili yake iko vizuri. Lakini kama kweli mko vizuri, yani yeye ana akili timamu, anajua kabisa hata nikimwambia Kevi sasa hivi paka hela yake ni tarehe 28. Hawezi kukwambia tarehe 5 sasa hivi, anajua kabisa yani huyu Kevi hapa hata nisemaje sitapata. Huyo hapo ndio mko kwenye siri. Lakini yani mko tu. Ndio haya anaweza akakwambia muda wowote gesi yangu imeisha.
Sasa ndio maana nasema, ndio maana mimi nilizungumzia masuala
Na ukimpa gesi anakwambia kumbe ile wigi langu niliacha kule na kesho natakiwa niondoke, natakiwa nikanunue.
ya misuli. Ndio maana kwa sababu wenzetu ili kujua kwamba anapendwa kiasi gani, wakati mwingine wanatumia kigezo cha pesa au kigezo cha mahitaji kujua wewe unajali kiasi gani. Na mimi sijasema kwamba sitajali, hapana, ila kuna vifungo vingine ambavyo vijana wajiepushe kujiingiza ili mradi tu wamtimizie yule mtu mahitaji, kwa sababu tukumbuke hata kama ni kwenye ndoa, si tunaona jamani, ndo maisha ambayo tunaishi na changamoto fulani, na niko kwenye ndoa lakini naendelea kungoja. Wakati mwingine hata ni ugonjwa, kitu ambacho ni serious na kinahitaji solution ya wakati huo huo. Aya, wangapi basi watatoa figo hata wakauze? Si unajua figo zinauzwa siku hizi. Wangapi watasubutu kusema kwamba nitatoa ili tutatue hizo changamoto? Kwa hiyo lazima ujue, kwa sababu alafu kuna vitu vingine unajua kama Yesu. Ngoja sasa Sam nikuulize, uko tayari kwenye mtu ambaye mko kwenye mahusiano serious ana shida ya figo, tampatia?
Kwenye mahusiano brother, huo uongo.
Sasa ndio hivyo, lazima ajue kwamba kuna huo mpaka.
Mke.
Kuna huo mpaka.
Mke.
Figo unayozungumzia.
Ngoja kwanza bebe. Mke.
Tu unaongelea mke gani?
Yaani umeshaoa.
Ushaoa.
Tuna muda gani shehe wangu?
So mna muda gani?
Hata kama ni jana, yani unajua ukishasema ni mke wako, mmejiandaa kuishi maisha marefu.
Yaani ni mke.
Yani
Umesha score, yani una mtoto naye.
Yaani sha score goal moja. Uhakika.
Unatoa?
Ngoja nikusaidie Samu hapo. Figo unayoulizia hawa. Unasikia?
Kapokea wale wageni.
Hata kama asikie.
Figo inayozungumziwa hapa sio hii.
Of course sasa kuna huo mpaka wa
Achana na figo nini?
ndio maana nasema hapana, yani ndivyo watu walivyo, kwa sababu ndivyo watu walivyo.
We, hata kama acha niachwe. Acha niachwe.
Watu wanaangalia kutengeneza picha ya ukamilifu, na wakati kwenye mahusiano watu hawaishi kwa ukamilifu. Kuna watu wengine ndivyo walivyo. Kuna watu wengine ni wachoyo tu. Tunaongelea figo kitu ambacho ni kikubwa, hapana. Kuna watu wengine ni wachoyo tu. Kuna mtu mwingine hata akipika chakula, mgeni akija anaweza akaficha. Huo ni uhalisia wake. Sawa. So sasa useme kwamba asikuonyeshe. Hadi kuna mtu mwingine anakuambia kabisa kama kwa zamani kwenye makabila kulikuwa na vyakula fulani fulani. Au sasa hivi ukiingia kwenye nyumba ya mtu kweli sasa hivi akuchinjie kuku, unajua kabisa kweli mapenzi yapo. Huo ni uhalisia. Yaani sio kwamba umekuja tu tuchinje kuku kwa sababu naziona hapo. No. Kwa hiyo lazima ajue kuna huo mpaka. Amekuja ndio amekuja.
Hata kama ni kuku paja sio lako. La baba.
Yaani kuna vitu vinaeleweka she. Amekuja amekuta mshahara huko mezani. Basi kwa sababu umeziona zile pesa ziko pale, unaanza kupanga matumizi. Bwana nahitaji 1 2 3. Asipojua kwamba kuna mpaka wewe unaweka, kwa sababu tukumbuke kitu ambacho kinafurahisha nafsi ya binadamu, kuna malengo zaidi ya hayo ya kimahusiano. Kuna kutaka kuwa na nyumba nzuri, kuna kutaka kuwa na Na magari na kadhalika na kadhalika. So sidhani kama ni sahihi sana mapenzi yakiingilia au yakifanya wewe kutimiza ndoto zako nyingine ikawa ni kikwazo. Sidhani kama ni sahihi sana. Labda mzee pale kidogo anaweza akatukumbusha au akatupitisha kulingana na experience yake kwa zile nyakati za zamani.